Mamangu akaja pale akapiga akaongea naye akamwambia mwache mtoto wangu, nataka kumuoa mtoto wangu na mimba. Sasa akaniacha. Akataka kuendelea kumpiga mamangu. Mamangu alivyoona nimeondoka kwenye eneo ile nimekimbia, naye akaamua kuondoka zake, hakutaka kuendelea kuzozana naye tena wala nini. Nikaondoka. Nilipoondoka nikaenda nyumbani kwa mamangu. Kaenda kukaa pale mpaka nikajifungua. Nilipojifungua, nilijifungua hospitali karibu ipo na nyumbani. Yaani hospitali ndogo tu lakini ina sehemu ya kujifungulia. Nikajifungua. Nilipojifungua akanifuata kule hospitali, akasikia nimezaa mtoto wa kike. Na yeye alikuwa anataka wa kiume. Akaja akatukana. Huyo mtoto sitaki kumuona pale nyumbani kwangu. Yaani nitafanya chochote vile afe. Akanitukana, amelewa hapo. Akanitukana mpaka 7 za usiku ndo aliondoka pale hospitali. Kwa kule kitamaduni kwetu, kitamaduni yani kimila kule. Si nilikuwa nakaa kwa wazazi wangu. Kwa hiyo pale nilipojifungua ningetakiwa nikae pale mpaka zile damu za nani za mwanzo zile zikatike. Siruhusiwi kwenda kwenye ardhi kule kwa babangu. Kama ni kwa wazazi wa mume naruhusiwa kwenda kule nazo. Lakini kwa wazazi wa kwetu kule hairuhusiwi. Kwa hiyo nikakaa pale hospitali siku 7. Akanifuata ananitukana, mwisho wa siku watu wakamfuata. Akamwambia mwanaume ndo ana mbegu ya kutoa mtoto wa kike au ni mwanamke? Wewe mwanaume si ndo una mbegu? Akawa anamfuata fuata, anaambia wanamgombeza, umeenda kumtukana mke wako kule hospitali amejifungua mtoto wa kike. Wewe si ungetakiwa utoe mbegu, kwa nini mwanamke? Akanifuata pale hospitali akaniomba msamaha. Siku hiyo naenda nyumbani ndo nimeshamaliza, sio kwake.
Kwake. Kwenu.
Akaniambia niende kwake nikakataa. Hapo tulikuwa tumeshapanga na wazazi wake, atanigea vitu kidogo vya uzazi niende nyumbani. Tushakubaliana na wazazi wake niende kule nyumbani kwetu nikalelewe kule. Na akipata ananitumia. Kwa huko bado hospitali nilivyokaa wiki nzima na nilikuwa nimejifungua, yule mama yake alikuwa analeta chakula. Wakawa na mamangu analeta na yeye analeta. Ila sana sana ni mama mkwe alikuwa analeta. Wakawa mpaka nikaondoka pale. Nilipoondoka nikaenda nyumbani akanipa mafuta, dumu ya lita 3, unga na hela 20,000 na maziwa ya mgando. Pika uji ya kunywa. Nikaenda nyumbani. Nilivyoenda nyumbani nikakaa kule kwa wazazi wangu. Kwa wazazi wangu ni mlevi. Anakuja mtoto akawa analia sana, analia, analia, analia. Analia usiku halali analia. Siku akaja pale akambeba ule mtoto akanyamaza. Akawa anakuja kuja kule yule mwanaume. Aje na kitu chochote, mama yake ndo aliyonitunza mimi uzazi. So yeye uzazi wa pili huo. Na wa kwanza pia ni alinitunza. Nikawa nahudumia uzazi pale pale nyumbani kwetu. Nilipomaliza miezi 4 akaja kwamba akaniomba msamaha nikarudi kwake.
Story, ehe. Tuikatishe story. Ehe, baada ya kurudi kwake mligombana tena ukatoka. Nataka yani kujua kwa nini leo umeamua kuja Wadada Center. Maana inaonekana story yako ni ndefu kweli.
Ndio nikaendelea kuishi naye hivyo, akawa ananitukana, ugomvi hauishi, ananitukana.
Kwa hiyo ukawa unaishi maisha ya sasa ya kutukanwa. Akiwa amelewa au hata akiwa soba tu, akiwa hajalewa anakutukana.
Akiwa amelewa anakutukana, hata siku akiwa hajalewa akiamua tu anakutukana, au siku akikosa hela anakwambia nenda kwenu bana, mimi sitaki majukumu. Sitaki majukumu, nenda kwenu bana, mimi sitaki majukumu bana.
Sitaki majukumu.
Akiwa amekosa hela anajua pale atapata hela. Ana mawazo yale ajui pale anapata wapi hela. Kwa hiyo bora akufukuze ili ale kwa wazazi wake. Yule ni wa mwisho. Ili ale kwa wazazi wake. Kwa sababu pale wazazi wake walikuwa wameshakataa. Kwa sababu gani? Tulikuwa tunakaa na wazazi tunapika. Yeye hatoi hela ya chakula na anafanya kazi. Babake akaamua, akasemaje, kwa sababu unafanya kazi unalewa, unajua baba na mama wanakupa chakula. Bora tukupe jiko lako, ujue unakula nini na familia yako. Wakatupa jiko pale, tukawa tunakaa tunajipikia wenyewe. Kwa hiyo siku akikosa ndo anaanza kutukana hivyo.
Mnajipikia wenyewe.
Siku akiwa mlevi anakutukana.
Nenda kwenu, sitaki majukumu.
Nikaendelea kuishi pale, siku za kugombana nikaondoka, nikarudi, nikija kugombana nikaondoka.
Kwa hiyo ukawa ni mtu wa unaondoka unarudi, unaenda unarudi. Kwa hiyo
Mtoto si alikuwa mdogo.
sasa hata sasa si bado mdogo, ana miaka 2 na miezi mingapi?
Mmoja wa miaka 5, mwingine wa miaka 2 na miezi, si ndio? Bado hawajakuwa sana.
Ndio, lakini mtoto akishajua kusema anasikia njaa, kula mwenyewe, anajua kula mwenyewe, anajua kusaidia mwenyewe. Haushindwi kumwachia mtu.
Sasa umemwachia nani?
Mimi nimemwachia mama yake.
Kwa hiyo mpaka unakuja hapa umetoka kwa huko kwa nani? Yaani kwenye hiyo familia. Kwa mume wako tuseme, mzazi mwenzio.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo umeondoka, umeaga, umeondoka tu.
Sijaaga kwa sababu
Hujaaga?
nilikuwa namwachia yule mama yule mtoto. Kwa hiyo sikuweza kumwambia naondoka, naenda sehemu fulani. Na pia manyanyaso ya yule mwanaume yalizidi. Ananipiga, ananiumiza. Hizi alama huku ni yeye ameniweka, hizi huku ni yeye ameniweka.
Hizo alama. Anakupiga na nini? Hebu tuzione.
Huku ni waya alikuwa ananipiga nao.
Hebu huo mkono mwingine.
Huku.
Waya gani wao?
Huu waya wa deki huu. Wa kuchomeka kwenye deki.
Kwa hiyo hizo alama unazo mikononi tu au mwili mzima?
Ni huko mikononi. Si wewe unapigwa unajikinga na mkono hivi. So naachia alama yeye.
Unazuia. Kwa
Ila kwa kunipiga, yeye ananipiga mno. Lakini sio kwa alama ndo hizi. Ila kunipigaga ananipigaga.
anakupiga sana.
Na hiyo siku hiyo mpaka kuchukua maamuzi ya kuondoka. Nikipika chakula anamwaga, anasema kwamba mimi namdharau. Nikipika chakula, siku ile nilipika chakula akamwaga. Sio mara moja. Ila kwa maamuzi ya kuchukua mpaka kuondoka kwa sasa hivi. Nilipika siku hiyo tulikuwa tumekwazana. Nikafikiria nikaambia kama unaona kutulea sana ni shida, si uniachie na mimi nikafanye biashara.
Ukamwambia? Ambiaje?
Kama yani niliona kama mawazo yake mengi ni kutulea sisi.
Wewe na watoto. Wewe na watoto. Au?
Mtoto tunayekaa naye ni mmoja. Huyo mwingine mimi nilipopata mimba ile haraka nilimpa. Kuna huyu mama mkwe wangu ana dada yake na mdogo wake. Wako kule nyumbani kwao. Alipotokea mama mkwe. Wako kule nyumbani kwao. Kwa hiyo hawajazaaga. Sijui wana matatizo gani. Hawajazaaga. Wako dada na mdogo wake. Sasa waliniomba yule mtoto kipindi kile. Nikawapa, nilivyowapa mpaka nikajifungua. Nilivyoenda nikaona anaishi mazingira mazuri, wanampenda, wanamjali, so ikabidi niwaachie.
Okay.
Nikawaachia wakawa wanakaa naye na mpaka sasa hivi wanamlea vizuri kabisa. Na wamemwanzisha shule. Sisi hatujui kitu chochote kuhusu kula wala mavazi wala chochote wala shule hatujui. Ni wao. Nikabidi nimwache tu kwa kutokana hata mazingira huko hayaruhusu kulea wote wawili. Mwanaume ndio huyo hajui mtoto ana yaani sio yule wa kujitambua eti kusema eti asubuhi niamke nijue mtoto wangu anatakiwa ale. Au familia inatakiwa ile asubuhi, mchana na jioni, au mtoto anatakiwa avae, au mtoto anatakiwa hata avae hata pampasi, hata zile bambino tu. Yeye akiona mtoto amekojoa kitandani, toto lako linakojoa kojoa kitandani kwangu, kwanza hili ni mke la mtu hili.
Bambino ni nini?
Ili ni mke la mtu linakojoa kojoa kojoa kitandani kwangu. Ili linaweza anaweza kaishia hapo darasa la saba akaolewa kama wewe ulipopata mimba, anaweza akapata mimba kama wewe ulipopata.
Yaani mtoto anakuambia hivyo?
Anatukana mtoto hivyo.
Anasemaje? Jamani, kuwa uyaone sio nani. Wakisema kuwa uyaone sio magorofa jamani.
Akawa anamtukana.
Kwa hiyo anamchamba mtoto, anamtukana, anakuchanganyia huko na wewe. Litaenda kupata mimba tu ili likifika darasa la 7 kama wewe. Kwa hiyo yani alivyokupa mimba ukiwa form 1, sasa hivi anakuchamba. Da, ese.
Nikamwambiaje, sio nikamwambia niache nikafanya biashara. Wewe unaweza kufanya biashara gani? Una akili ya kufanya biashara wewe? Wewe kwanza na wewe ni mtoto mdogo, una akili ya kufanya biashara gani? Unataka watafuta wanaume huko eh? Unajua kuna ile mwanaume anajihisi mwenyewe. Unajua mwanaume mwenye madhaifu anajihisi mwenyewe kwa sababu anajua kabisa anaishi na wewe, hakupi upendo. Hakupi mahitaji yako. Hatoi mahitaji yote ya mtoto. Kwa hiyo anavyohisi kwamba ukienda kutafuta hela kwamba utaenda kutafuta wanaume watakudanganya. Au pale pale mtaani wanaume watakudanganya. Pale pale nyumbani kuna familia tatu.
Yaani ya mama yake, tushakuwa familia kila, yani ukishapewa jiko na familia yako.
Ushapewa jiko tu.
Ni familia yako. So mama yake na familia yake, sisi afu ana kaka yake chini. Nje ni moja lakini hapa kwa mama mkwe, hapa kwetu kwa kaka yake chini.
Kila mtu ana jiko lake.
Ana familia yake.
Mhm.
Kuna baa sasa kaka yake ana baa.
Mhm.
Sasa akiona hata vijana wamekaa pale anahisi kwamba wewe ndio unatembea nao au watakutaka au watakutongoza.
Mm. Mhm.
Aina na mawazo ya ajabu.
Mhm.
Nikamwambia niache mimi nikafanye biashara. Ukafanya biashara gani? Unataka kuwatafuta wanaume huko wa kulala nao.
Mhm.
Ehe.
Ndio maneno yake.
Aka nakatana mpaka na leo. Mpaka na leo. Hajawahi kubali, hataki.
Hataki.
Nikamwambiaje? Siku nikamwambia kama unaona kufanya biashara mimi ni changamoto, sitaweza kukizi mtaji wala nini.
Mhm.
Sitaweza kujizingatia. Basi niache nikajifunze kushona.
Mm.
Nikaa nifikiria wazo wa kujifunza kusoka. Nikaa nimeongea na dada mmoja kwa Kiboroni.
Mhm.
Kuna soko kule inaitwa Kiboroni.
Mhm.
Nikaa nimeongea naye naomba nikajifunze kusoka. Nikaa nimejipanga mimi nitaenda zangu na miguu, nitarudi na miguu. Kwa maana hakuna ule umbali wa sana unaweza ukaenda na ukarudi.
Mm. Mm.
Nikaa naambia basi naomba, nikamwongea na yule dada vizuri. Yeye akaja akanichenchia akakataa. Oh, unataka ukutane na vijana boda boda wakupe lift huko mwisho wa siku wakutongoze. Hakuna kwenda.
Mhm.
Sawa. Nikawa basi nikajifunze kushona. Oh, ana pikipiki. Pikipiki imeharibika engine. Engine ni mbovu. Kwa hiyo kwa sasa hivi yani kule kuna milima. Haiwezi kubeba yani mtu. Labda apande yeye mwenyewe kwa sababu milima kule ni mingi. Haiwezi kubeba kitu chenye uzito.
Mm.
Akaniambia oh, subiri kwanza nitengeneze pikipiki yangu niweke engine. Nitakuwa nakupandisha na kukushusha ukajifunza kushona.
Mhm.
Nikamwambia he, mpaka lini tena? Kwanza mimi huyo tulikuwa tunavyoishi, tulikuwa tuna kuku, tuna mbuzi, tuna nguruwe.
Za kwenu we na mume wako au za familia yake?
Mimi alinunua yeye, tulikuwa tunafuga mimi na yeye, yani sisi wawili.
Mm. Mhm.
Ni alinunua. Nilivyoondoka mara ya kwanza akapiga wale kuku wote hela akauza.
Mm.
Akala hela.
Mm.
Hapo ndo kipindi sasa niko pale hospitali amesikia nimejifungua mtoto wa kike akaenda kuuza zile kuku. Kwanza alivyosikia na uchuni mke wako yuko hospitali, akaenda kuuza zile kuku. Alivyosikia mtoto wa kike akakataa kutoa ile hela, akanywa pombe tu. Kisa mtoto wa kike.
Hataki kabisa mtoto wa kike.
Siku nilivyoondoka siku ya pili, alinunua mbuzi mbili. Moja akawa amenani amekunywa pombe zake huko, akachimba kaburi lake mwenyewe. Akajichimbia kaburi lake mwenyewe kwa amelewa. Akajichimbia kaburi lake mwenyewe. Sasa kwenye ile kaburi unatakiwa uweke, haitakiwi likae wazi. Au useme eti ushachimba shimo, ushasema hili ni kaburi nachimba hapa. Kimila yani kule kimila kwetu. Yaani inatakiwa ingie mtu huko. Kwa hiyo maana pale angekufa baba, yaani watoto wa kiume angekufa pale, angekufa baba yake, yeye au kaka yake. Au watoto kaka, kama una mtoto wa kiume, kwa mfano mimi ningekuta na mtoto wa kiume angekufa. Kimila kule ndo wanasema hivyo. Wakachanga mbuzi, babake kanunua mbuzi mmoja na yeye alikuwa na mbuzi mbili, wakatoa ule mbuzi mmoja dume na kaka yake kanunua mmoja. Wakachinja kwenye lile kaburi lile aliochimba, lile shimo alichochimba, wakachinjia kule, ile damu ikaenda kule. Wakafikia ile kaburi, mambo yakaisha. Akabaki mbuzi mmoja. Yule mbuzi mmoja tukamlelea mpaka akabeba mimba akazaa. Alivyozaa yule mtoto akawa mkubwa. Hiyo siku nimeondoka nimeachana naye nikaenda nyumbani, akauza wale mbuzi. Alivyouza yule mbuzi akanywa hela zake pombe zote. Kwa kuna jiko tulikuwa tujalipaua kwa na kipindi cha mvua. Aliuza mbuzi sijui 150,000, akaenda kununua vimabati vinne akapaua kwenye ile jiko, hela nyingine akainywa. Akawa anakuja kuja kule kwetu ananifuata. Nikamwambia mbuzi nimeteseka nazo na mimba mimi. Ninateseka mimi nazikatia mimi na mimba yangu. Mimi ndo nilikuwa naenda kutafuta majani napanda juu ya mti na mimba. Umekuja kuuza umekula hela mwenyewe. Mtoto yuko hapa. Unajua nakula nini? Mimi niko hapa. Mbuzi ni mimi nimekatia. Asilimia kubwa ni mimi nilikuwa nakatia zile mbuzi kwa sababu yeye alikuwa anaenda kazini au anaweza akaamka asubuhi akaenda zake kwa pombe, kwenye pombe. Mimi zile mbuzi mimi ndo najua zinakula nini. Nikaa naambia umeuza zile mbuzi umekula mwenyewe kweli? 150,000 kweli umekula mwenyewe. Akaniletea 10,000 kule kwetu. Nikamwambia mimi kwenye 150,000 unanipa 10,000. Nikakataa, nikamwambia rudi naye. Ondoka nao na 10,000 yako mimi sitaki. Akarudi na ile lake. Akaenda kumalizia kwa akanywa pombe. Siku nyingine nikaondoka kauza wale nguruwe. Nguruwe ilizaa watoto 6.